Another person. I will only look at the pastor and I'll be able to tell whether that church is growing or whether that church is dying soon. So vile ambavyo tulivyo, wale ambao wanakuja wanatuangalia na hata hawahitaji kuangalia sana askofu mkuu, wanaangalia sisi ambao ni watendakazi, and they are well able to tell whether that church is disciplined or not. Ukitaka kujua tabia za kwako kwa boma, hauhitaji kwenda mbali kwa majirani, unaenda tu kwa watoto ambao kuna wao, wale ambao unawalea, and you'll be able to tell whether in that family discipline is instilled. Kwa hivyo najua kwamba tunaponena maneno haya siku ya leo, hatuneni ndio tukwazane ama tukwaruzane, lakini tunanena ndio turekebishe mahala ambapo labda tumewahi potoka na watu wakawa wametubeba kimakosa, si ni kweli? Na kwa hivyo asante sana askofu, asante sana wachungaji wale ambao tuko hapa na sisi wote tukiwa viongozi wa kanisa. Kabla sijaendelea, nataka kusoma neno katika kitabu cha Matendo ya Mitume 6, Acts of Apostles chapter number 6, and I'm reading verse number 3 and 4. The Bible says, "Therefore, brethren, seek out from you seven men of good reputation, full of the Holy Spirit and wisdom, whom we may appoint over this business. But we will give ourselves continually to prayer and to the ministry of the word. Therefore, brethren, seek out from among you men of good reputation."
Amen.
Men of good reputation ni kusema watu ambao wanaweza igwa na wengine. How do we know whether you are a person of good reputation? Number one, the way you carry yourself. How do you carry yourself? Like wewe hujibeba aje? Kuna msemo ambao ulikuwa umekuja, ulikuwa unasema hatubebangi, hatupangwingwi. Kuna msemo ulikuwa umekuja wa kusema hatupangwingwi. But if at all wewe haupangwi by the Holy Spirit, then it means wewe ni mtu ambaye amepotoka. Kwa sababu everything that we do in the ministry, at home or wherever we are, we are guided by the rules and laws of the Bible. So when we talk about good reputation, watu wengine huwa wanakuona aje? How do you talk? Kuna watu wanaongea hivyo tu, yani unaangusha kikitu alafu tunabaki tukiulizana, mimi na my sister Rachel, huyo ameokoka kweli? Na hata kama hatutaulizana, binafsi nitajiuliza, na huyo fulani ameokoka kweli? Regardless of your cheo, kama wewe ni askofu, kama wewe ni mchungaji, kama wewe ni evangelist, kama wewe ni praise and worship, kuna kikitu tu utasema, na hicho kikitu utasema, sisi wote tukienda nyumbani tutaenda tukijiuliza, huyo mtu ameokoka? Na kama ameokoka, amekombolewa? Na kama amekombolewa, amejazwa? Sababu hizo ni vitu tatu tofauti. There is a difference between being saved, being delivered and being filled. Hizo ni vitu tatu tofauti. And as a worker, if you don't have those three, it means ya kwamba your reputation, kuna mahala ambapo tutaiweka a question mark.
Yeah.
If today mkitupata tunazozana na mchungaji kwa sababu yoyote ile, ama mchungaji Rebecca, ukikuta tunazozana na mchungaji Rebecca kwa sababu yoyote ile, inamaanisha sisi wote wawili hatujakomaa. Sababu we are not portraying, we are not becoming a people of good reputation. Hatufai kuigwa na yeyote. And us as workers, how do we carry ourselves? Huwa tunajibeba aje? Watu wale ambao wako huko nje wanaweza sema sisi watu wa GK ni nini ambacho tumetambulika nacho sana?
Yeah.
Je, tumetambulika kwa maombi? Tukija katika maombi, how much do we pray? Praise the Lord.
Amen.
How much do we pray? Tuko sasa tumebakia mwezi mmoja kufikia Shilo. But how much do we pray? How much do we meet and tell ourselves as workers we really need to pray for the event that is Ahead of us. Tunahitaji tukutane na tuombe. But if at all sisi mienendo yetu ni kuamka asubuhi na tunakuja kupresent whatever we have, it's like the presentation, eh? Tumekuja performance, if it's praise and worship, ama wahubiri ambao watapatiwa nafasi ya kuongea. Kama kile ambacho ninakuja kuhubiri ama kuongea ni kitu tu nimesoma huko nje ama ni mtu nilisikia akisema, alafu nimekuja nimesimama na nimeanza kukisema, that is not Holy Spirit led. That is a performance. Praise the Lord. A person of good reputation. We always lose our reputation by the way we talk, by the way we, vile tu ambavyo tuna behave. Sijui kama hapa kuna hiyo pepo. Kuna pepo ilikuwa inasambaa sana ushago wakati kuna sherehe. Kuna watu ambao pepo ya chakula, yani wakiona tu chakula wanaanguka, they backslide. Hapo hapo wamerudi nyuma, yani tutaokokea mbele. But we are supposed to be that team, watu ambao hata tukikosa chakula hatutalalamika, hatutatusiana, si ni ukweli? So reputation in the kingdom and in the ministry is very key. In as much as tunataka kulishwa chakula ya kiroho, lakini saa zingine kuna mahali huwa tunaanguka sana inapofika chakula ya kimwili. How do we carry ourselves? Who are the people who Paul is saying, choose amongst yourselves seven people, people of good reputation? So reputation is very key when it comes to Shiloh meeting. We have now become an international body. We have now become an international ministry. And if our manners are not mannering, it means we are still local. Yani, ni kama jogoo wa gĩcagi tu. Tunagwara tu. We are still continuing with our earlier behaviors. We are now celebrating our eighth year in Shiloh. Vile tulianza huko mwanzo, sio vile saa hii tunafaa kuwa tunafanya vitu. Si ni ukweli? Vile tulikuwa tunavaa Shiloh 1, sio venye tunafaa kuwa tunavaa Shiloh 2 na Shiloh 3. Tunafaa kuwa tumeupgrade. Labda zama zile hatukuwa tunajua ya kwamba as a worker kuna vile ambavyo ninafaa kuvaa, na sisemi mniangalie mvae kama mimi, hapana. Sisi wote tuko na Roho Mtakatifu, anafaa kukuguide when you are coming to serve. Jana nilikuwa nasikiza, I thought shida ni wadada tu, but yesterday I was listening to a speaker who was saying even men, they are now having the same problem ya kuvaa very tight trousers, eh? Very tight clothes, eh? Na unataki alafu unaweka kibeti nyuma na simu hapa pande. Huyo mtu atakaa aje? Alafu ndiye anakuja kutuhubiria. Huyo mtu anakaa aje? So huyo mtu alikuwa anasema ya kwamba tusaidieni kuokoka. Men, tusaidieni kuokoka. Wadada, tusaidieni kuokoka. If you know that you are a worker and you are coming to work, especially serving in this church, either as an usher, as a protocol, or wherever you be, sababu tutaonekana. Tusaidieni na tusaidie hawa watu wengine kufanya nini? Kuokoka. Why? If I come here with a very tight see-through dress, sijui theme color ya mwaka huu ni gani, but assume it's white or yellow, or pink, and then it's very tight, it is portraying my whole geography. So tutakuwa tunahubiri neno ama tutakuwa tunahubiri geography yangu? My geography will be the very first capture. Si ni ukweli? Na kwa hivyo a person of good reputation ni kusema ya kwamba kuna mavazi ya kanisa, kuna mavazi ya soko, kuna mavazi ya kulala. Vile ambavyo huwezi kuja na night dress hapa, kuna mavazi huwezi kuja nayo hapa. Na I believe that hii maneno ni maneno ambayo hatufai kuwa tunasimama hapa kwa madhabahu kuyaongelelea, because a person who is filled with the Holy Spirit is a person who can be able to have self-control and take their behaviors. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sikuingili, neno huwa linakata kuwili kuwili, si ndio? Na kwa hivyo if you know that you are a worker in the sanctuary, hiyo siku tu vaa mavazi ambayo yanalingana na toba. Ciĩko iringaine na kwĩrira, kwa sababu kuna matendo mengine hayalingani na toba.
Tusaidiwe tuokoke na wazee na our males, na sisi wadada tusaidie wanaume kuokoka, si ni kweli? Now, a person of good reputation ni yule mtu ambaye havai tu uniform kwa sababu yeye ni worker. You start from the gate. That is where we start our ushering. And let me tell you, if mtu amekwazika kutoka kwa gate, whatever will happen in this altar that day, hatasikia. Ukikwaza mgeni ambaye hajawahi ingia hapa kutoka kwa mlango pale, hata kuwe roho anashuka in double portion, hatasikia, kwa sababu sisi watu wa protocol na sisi ushers tulikataa kumusher na ile njia ambayo tunafaa kumusher. Praise the Lord. Naongea na mtu? Am I speaking? Kwa hivyo wale ambao tutakuwa tuna usher hiyo siku, tuanze with a good reputation. You know, it doesn't harm you smiling to a person. Kusmailia mtu ni kusema mahali namuingiza, hata kama alikuja na shida zake, ataweza kujua kwamba in this place that I've come, I'm going back with my joy. But nikikukaribisha kama sister, let me use you, kuja nikutumie. Nikikaribisha mgeni pale kwa gate and then I'm like, alafu si mimi ndiye usher wa kwanza, Sister Faith simama hapo, wewe ndio usher namba 2, wewe ndio utamuingiza kwa kanisa. So mimi pale nimemwacha. Na wewe umpeleke penye utampeleka with your own attitude. Mpeleke tu na attitude tu. Hai, yani huyu naye, yani huyo mtu umemuingiza kwa kanisa ndio. But you know you have killed that spirit. Thank you, my sister, you can come back. You have killed that spirit. You have